Jina naitwa Fatma Ramadhani Omari, naishi mkoa wa Dar es Salaam, naishi mtaa wa Darajani. Nimetokea shule ya msingi Bwawani. Nilichojifunza leo ni kutambua aina za kemikali. Kuna aina mbili za kemikali, kemikali zenye madhara na kemikali zisizo na madhara. Mfano wa kemikali zenye madhara ni tindikali na mfano wa kemikali zisizo na madhara ni alikali. Pia tindikali ni mfano wa kemikali zenye madhara ndimu, na alikali ni mfano wa kemikali zisizo na madhara chumvi pamoja na sukari. Hayo ndio nimejifunza leo. Pia kutambua aina za gesi anazotumia mwanadamu. Mwanadamu anapopumua hupumua hewa ya carbon dioxide, anapovuta hewa huvuta hewa ya oxygen. Shauri na wenyewe wawe wanakuja kujifunza.
Naitwa Mwalimu Zulfa Ibrahim Mketo, natokea shule ya msingi Bwawani. Katika programu ya leo nimefurahi sana. Kwanza naona watoto wangu wamejifunza kwa vitendo, ambalo ndio jambo muhimu sana kwa wanafunzi kwa wakati huu. Ningependa kwamba kituo hiki kiwe kinatualika mara kwa mara ili watoto wetu waje wajifunze kwa vitendo. Na pia kwa wazazi mlio majumbani, naomba muwalete watoto wenu kwa sababu hapa kuna kituo cha watoto wadogo, yani baby care na ufundi cherehani, si ndio? Kwa hiyo tukileta watoto wetu katika vituo kama hivi, watakuwa wanapata ule ujuzi kwa vitendo, itakuwa rahisi katika kujifunza kwao. Nimependa na nahitaji tuendelee kualikwa mara kwa mara ili na sisi watoto wetu wajifunze zaidi kwa vitendo. Asante.
Kwa majina naitwa Edwin Priscus Malandu, nafanya kazi na Project Inspire. Kampuni yetu ya Project Inspire ni kampuni ambayo inajihusisha na kuhamasisha masomo ya sayansi hasa kwa vitendo. Kwa hiyo wanafunzi wanapata fursa ya kujifunza elimu ya sayansi kwenye nyanja mbalimbali ya teknolojia, hesabu, sayansi na uhandisi. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kuweka taifa ambalo La wanafunzi ambao watajihusisha kwenye masomo ya sayansi. Kwa hiyo tunapofanya nao majaribio na kufanya vitu ambavyo ni vikubwa ila tukavifanya vikaeleweka kwa njia rahisi, inahamasisha wanafunzi kupenda masomo ya sayansi na wao kuja kuwa wanasayansi katika nyanja mbalimbali na kulisaidia taifa letu. Kwa hiyo kama Project Inspire tunaahidi tulichokifanya leo, majaribio machache kwa wanafunzi, kuendelea kuja hapa na kuleta vitu muhimu zaidi na vizuri zaidi ili wanafunzi kuwahamasisha na kufanya wapende masomo ya science, hasa kushiriki kwa kufanya kwa mikono yao na kuona. Hii itawapelekea wao kutosahau na kuweza kupenda zaidi masomo ya sayansi. Kwa hiyo tunashauri wazazi kuwaleta watoto katika program kama hizi, kwani zitawasaidia. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Madam Esther Enerisha Msuya, natokea Sakapala Community Center. Kwa leo nimejifunza vitu vingi. Kwanza tumejifunza kubadilisha rangi, rangi moja kuzifanya zikatoka rangi tofauti, rangi ya zaidi ya moja au mbili au tatu. Mbali na hapo tumejifunza pia jinsi ya kupuliza balloon bila kutumia hewa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia kingine nimejifunza kwa siku ya leo. Mbali na hapo tumejifunza kutengeneza volcano kwa kutumia baking powder, sabuni na vinegar. Kwa hiyo nimejifunza kitu pale, na tunatoa mafunzo haya mara kwa mara hapa kwetu kwa sababu ya kuwafundisha wanafunzi, kuwakumbusha, lakini pia kuwafundisha ambao last time hawakuweza kuhudhuria hayo mafunzo, lakini sasa hivi wameweza kuhudhuria hayo mafunzo. Kwa hiyo ndio maana tunatoa haya mafunzo mara kwa mara. Kwa ushauri wangu kwa mimi, kwa wazazi, ni kwamba tunapotoa haya mafunzo, gharama sio kubwa, gharama ni ndogo tu. Kwa kwetu sisi watoto wetu wote wa center, wanaotoka center ni gharama ndogo, na wanao nje ya center pia gharama sio kubwa. Ni gharama ndogo tu ambazo mzazi yoyote wa Kitanzania anaweza ku afford hiyo gharama. Kwa hiyo tunaomba wazazi mjitahidi sana kuwapatia watoto wenu, once tunapotaka kuitisha ili kongamano letu, tunaomba wazazi mtupe ushirikiano mzuri ili watoto wetu wajifunze vitu vingi, wanajifunza, wanafurahi. Kwa hiyo wazazi tunaomba mtupe ushirikiano, mwasaidie watoto, mwapatie pesa ili waweze kuwa wanakuja kushiriki kwenye hayo mafunzo. Hayo ni hayo tu. Zaidi sana labda nimshukuru bosi wetu Zawadi Sakapala Ukondwa ambaye ndo ametusababisha mpaka leo hii tumekuwa hapa. Pia niwashukuru Inspire Project kwa kukubali ombi hilo kuja kushirikiana nasi kuwafundisha watoto wetu. Kwa hiyo ni hayo tu, ninashukuru kwa hilo. Asanteni.